Mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, umebadilisha jina?
Ah, yani hilo hilo. Sasa si lazima utaje na jina kabisa.
Nilikuwa sijakuita kumbe jina lako.
Eh.
Sasa nikasema Mwakilembe tena. Unaendeleaje huko uliko? Maana huku tuliko sisi ni amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine hakuna. Basi wameamua wao kwa wao kukalia kutikavu, wameamua kumalizana. Vipi huko?
Mhm. Ah, huku salama. Eh, huku salama. Sasa huko kwenu?
Na usalama mdogo sana Mwakilembe, sio kwetu tu, dunia nzima usalama ni mdogo.
Ah.
Ndugu yangu mmoja akaniambia, oh, sasa wale ndugu zetu wamefanikiwa kuifanya Israeli isiwe na usalama, wamefanikiwa yani. Nikawaambia, kwani wapi kuna usalama?
Mhm.
Wapi ambapo kuna usalama sasa hivi duniani?
Mhm.
Wamefanikiwa wale ndugu zako wazee wa Gaza wamefanikiwa kuwadhibiti na nini. Nikamwambia, nani ambaye dunia hii hajadhibitiwa? Nani ambaye dunia hii hajadhibitiwa bado? Wapi ambapo kuna usalama? Mwalimu wa neno la Mungu, ukisoma vizuri historia inavyozungumza, miaka ya nyuma kabla mwaka 1979, taifa la Israeli lilikuwa na uhusiano mzuri sana na taifa la Iran, walikuwa marafiki wakubwa, na ndani ya Iran ilikuwepo paka headquarter kubwa tu ya Mossad pale ndani ya Iran, ambayo wanashirikiana kwa ukaribu sana na serikali ya Iran.
Mm.
Lakini baadaye kidogo baada ya kuanza harakati, baada ya mapinduzi kutokea, mapinduzi ya Irani 79, ndipo Irani akabadilisha malengo na kuanza kuisapoti Palestina kwa kipindi hicho, sababu Mwakilembe usahau ya kwamba katika historia hawa Palestina walikuwa ni watu ambao wakutawaliwa tawaliwa.
Mm.
Ni watu wa kutawaliwa tawaliwa tu, wametawaliwa sana wa Palestina. Sio kwamba Myahudi anakuwa wa kwanza kumtawala Palestina, hapana. Hata Waarabu wao wenyewe walikuwa wameitawala sana Palestina kwa kipindi kirefu sana kabla Mwisraeli hajaanza kuitawala.
Mhm. Okay.
Kabla hajaanza kuitawala. Kwa hiyo unakuta uhusiano uliokuwepo kati ya Palestina mataifa mengine, si Katari, si Jordani huko, si wapi huku, ulikuwa ni uhusiano tu wa kinafiki, kwa sababu haya mataifa Saudi Arabia walikuwa ni watu ambao waliwatumia sana wa Palestina kujenga mataifa yao sana. Wewe Mwakilembe.
Mm.
Baadaye sasa, kwa sababu historia inabadilika, unaona Irani sasa baada ya mapinduzi sasa kuingia wakina Ayatollah hawa Khamenei, baada ya kuingia madarakani na kusimamia sheria za Kiislamu na sheria za Kiajemi, wakawa na misimamo mikali sana dhidi ya Israel, sababu Israeli ni taifa ambalo ni koloni la Marekani Mashariki ya Kati.
Mhm.
Lugha nyepesi, Israeli ni koloni la Marekani Mashariki ya Kati. Yaani unavyosikia Marekani ya Israeli, acheni kweni watiifu sasa, tutawanyima misaada sasa.
Mhm.
Wanaongea watu wa magharibi, hawawezi kuwanyima misaada.
Mm. Mhm.
Hawawezi hata siku moja, hawawezi. Wanazungumza hivyo ili dunia huku nyie wajinga wajinga huku msemea Uingereza kaonya. Wewe sasa hivi eti Sunak naye anamuonya Myahudi. Eti Sunak Sanuku, nani yule jina lake? Nani?
Hivyo hivyo Sunak, Rishi Sunak.
Sunak anamuonya Myahudi, nitasitisha misaada mimi, tutaacha kabisa. Unaacha wewe Sunak, acha na wewe uachwe. Kwa maana kawaida, acha sitisha na wewe unaositishwe.
Eh,
Kwa sababu hata yeye mwenyewe huyo Sunak, huyo Muhindi, utajiri wake ni uko chini ya Wayahudi.
eh,
Usitishe na wewe usitishiwe.
eh.
Maana ni jambo la kawaida tu. Sitisha na usitishiwe na wewe. Maana mambo mabesi tu sana.
Au ndo ile kauli ya Kiswahili na ukitakwa taka utakuja kutaka usitakwe.
Ehe.
Eh, sawa. Eh.
Mambo yamekuwa tofauti hapo. Ukitakwa takwa utakuja utakwa usitakwe. Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu ndivyo jinsi ilivyo.
Umesemaje hapo?
Wewe ndio umesema ukitakwa takwa utakuja usitakwe utakwe sijui.
Ah, bana bwana, mimi nimesema Waswahili wanasema ukitakwa taka utakuja kutaka usitakwe.
Ndio.
Sasa wewe naona
Ukitakwa takwa utakuja.
utakuja kutaka usitakwe.
Haya ndugu yangu Mwakilembe, wahenga hao.
Eh, wahenga hao.
Hiyo sasa ni kali kuliko. Na umenifundisha mimi hapa sasa, hiyo itabidi nikae unifundishe vizuri maana yake nini.
Mm. Mm, sawa.
Sasa mwalimu, mwisho wa siku leo hii tunavyozungumza, miaka miwili iliyopita tulishuhudia kifo cha kamanda wa Irani Kasimu Suleiman, aliuawa na Marekani na drone ile ya MQ, ile MQ9 kama sikosei, sikumbuka vizuri hizi version zake, lakini ile drone ya MQ ndio ilisababisha Ikatamatisha maisha ya kamanda mkubwa kabisa wa serikali ya Irani.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mwisho wa siku wa Irani wakaandamana sana. Walivyoandamana wakafa watu 150, wakapandisha bendera nyekundu kwenye misikiti yao ya kwamba haitapita, lazima walipe kisasi ndani ya siku 7. Tukashuhudia songo mbingo, filimbakasi za hapa na pale. Moja ya filimbakasi ambayo waliifanya Irani ni kutungua ile ndege, alafu sasa wametungua ndege kwa bahati mbaya, kwamba wao ni bahati mbaya ile ndege ile ilitunguliwa, ambayo ilikuwa na wa Ukraine huko, wa Filipino huko, Waingereza huko, Wajerumani huko, walifia ile ndege wakatungua. Lakini pia kambi za Marekani zilionja moto wa jiwe zikapigwa mbaya mbovu, wanajeshi wakapoteza kumbukumbu na wengine wakafa na wengine wakahamishiwa Ujerumani kwa matibabu zaidi.
Mm.
Hivyo ni visasa. Lakini karibuni ukiangalia Irani na Israeli wako vitani nchini Syria.
Mm. Mhm.
Kwa mtu anaweza asielewe, Irani na Israeli wako vitani nchini Syria. Wanataka sasa wavihamishie wao kwa wao wawili, yaani kwamba visiwe Syria viwe rasmi kwa wao wenyewe.
Mm.
Yaani wao wamechoka kuishi, wamalizane wao kwa wao. Ukiona Israeli ameshambulia Syria, anashambulia kambi, anashambulia vikundi vinavyosapotiwa na Irani, anaishambulia Syria.
Mhm. Eh.
Sababu kumbuka mwisho wa siku, na ukiona vile vile kama juzi kati, mnakumbuka juzi kati hapa kisiku ambao wanaadhimisha miaka hiyo miwili kama sio mitatu tangu kifo cha Qasem Soleimani, kama unakumbuka vizuri, walikufa watu 100.
Mhm. Ndio.
Alafu Umoja wa Mataifa kimya,
Eh. Eh.
kama vile tukio alikotokea watu 100 walikufa na maelfu kujeruhiwa ndani ya Irani hapo.
Mhm.
Hapo ni Irani hapo.
Mm. Mhm.
Tu wajiuliza huyu Irani ina maana Irani alikuwa hajui, naona ulinzi umeenda wapi?
Eh.
Nini kimemtokea? Kimya. Dunia kimya kama vile haijaona, lakini walikufa watu 100. Siku ile ile ambayo walikuwa wanaadhimisha kumuenzi kamanda wao Qasem Soleimani, watu 100 walikufa.
Mm. Mm.
Siku ambao wanamzika Qasem Soleimani walikufa watu 150 kwa ukanyagana.
Mm.
Kwa hiyo maana ni kwamba Qasem Soleimani anazidi kuondoka na watu.
Mm. Mm.
Yaani yeye hajaenda mwenyewe, yani anaondoka na watu wa kutosha.
Mhm.
Sio, umeelewa? Sasa Irani wanasema kwamba watalipa kisasi. Irani watalipa nini? Kisasi. Yaani watalipa kisasi tu kwa tukio ambalo limetokea. Tukashuhudia kukaa na ukimya mkubwa sana. Kwa hatukushuhudia tena kukaa na ukimya mkubwa sana. Maana tunasema kwamba Iran anakuwa ni mzito sana kuchukua maamuzi, yani mzito sana, yani anawaza, anafikiria, kama anawazawaza hivi, kama ataingia vitani kwa kuwazawaza hivi dhidi ya Myahudi, amekwisha.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Amekwisha.
Mhm.
Ni taifa kubwa, wana nguvu, wana uwezo mkubwa, wanaweza kufanya, ila sasa maamuzi yao ni wanawazawaza sana.
Mm.
Kamanda wenu ameuawa. Kamanda jamani, kamanda wa ngazi za juu wa Quds aliyechukua nafasi ya Qasem Soleimani amekutana ameuawa kwenye ubalozi mdogo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ubalozi unajua Mwakilembe hutaki kushambulia ubalozi.
Aha.
Utaki kushambulia ubalozi, lakini Israeli yeye ndio mwenye ametunga hizo sheria.
Eh.
Yeye ndo anazikanyaga sasa.
Kwa mfanyaje? Mm.
Ubalozi hutaki kushambulia, ni kosa kimataifa.
Okay.
Balozi vile si nchi.
Eh.
Ukishambulia ubalozi umeshambulia nchi.
Mhm.
Ndio maana sasa Irani kashambuliwa, yani Irani ndio imeshambuliwa yeye. Sio Syria.
Ndio.
Ni Iran ndio imeshambuliwa.
Mm.
Ubalozi mdogo nchini Syria umelipuliwa na umekufa watu 5.
Mhm.
Maafisa wa ngazi za juu kabisa wa Iran wamefia pale Syria.
Mm. Mhm.
Ukishambulia ubalozi umeshambulia nini? Umeshambulia nchi.
Mm.
Sasa Irani huyu yeye anakaa anafikiria, na ndio ni tabia kufikiria. Hata hiyo issue baada ya kuuawa kwa wale watu 100 alifikiria sana.
Mhm.
Akafikiria sana muda mrefu. Sasa tunapiga hapa. Akapiga headquarter ya Mossad ndani ya Iraq.
Eh.
Akapiga, akashambulia na lile kundi la Kurdistan ndani ya Iraki.
Eh.
Akapiga Al-Daesh Pakistan. Akapiga kambi ya IS nchini Syria, lakini baada ya muda
Mhm.
kupita mrefu, si mwezi, anasubiri watu wajisahau sahau kwanza.
Mm.
Sasa Irani yeye haiko vitani.
Mhm.
Wao taifa lao Israeli wao ile nchi ipo katika the emergency state.
Mm.
Yaani ipo katika hali ya vita Israeli, na Urusi pia ipo katika hali ya vita. Sawa, wote Urusi Israeli wako vitani.
Mm.
Irani hayuko vitani. Kwa hiyo Israeli wao muda wote ule, yaani wao sasa hivi wako tayari kwa ajili ya vita na mtu yoyote.
Mhm. Mm.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo Mwakilembe sasa Irani huyu sasa amesema analipa kisasi.
Mhm.
Analipa kisasi. Sasa hofu kubwa ambayo sasa hivi Israeli anawaza sasa hivi, anawaza atagongwa wapi?
Eh.
Anapo ni kugongwa hapo.
Mhm.
Atagongewa wapi?
Mm.
Atagongewa upande gani? Maumivu atasikilizia kwa upande upi? Huyo Mwakilembe ni Irani, tangu ametangaza kulipa kisasi, dunia haijakaa vizuri.
Mm.
Dunia inahangaika. Wayahudi wameambiwa wakatoe pesa zao benki mapema, wameambiwa wanunue maji ya kutosha, chakula cha kutosha cha kutumia siku 3.
Mhm. Uh-huh. Eh.
Sasa sijajua kwa nini wamesema siku 3, siku 3. Maandaki huko, kwenye maandaki ndo watu wameshajaajaa huko, wengine sasa hivi wanaishi, kuna ambao wanaishi kwenye maandaki tangu vita vianze na Hamas.
Mm.
Hawatoki. Kuna ambao sasa wameanza kuchukua usafiri kurudi Marekani, wengine wapi huko.
Mm.
Wana hofu kubwa kwamba huyu mwamba anaweza kufanyaje, akaanzisha filimbakasi muda wowote ule.
Irani huyo.
Muda wowote ule kutoka sasa.
Mm.
Sasa hoja sasa, atavamia, atashambulia Israeli kweli?
Eh.
Atashambulia kweli Israeli kweli? Muhimu.
Mhm.
Tunawaza atashambulia, lakini mbona anafikiria fikiria sana?
Eh.
Anamfikiria nani?
Mhm.
Au ndo mpaka wamzike kamanda kwanza?
Labda kwanza kamanda azikwe kwanza.
Kwa Mwakilembe mpaka sasa Irani ndo hivyo.
Mm.
Waisraeli wanahangaika. Madege sasa hivi yani anatua anaondoka, anatua anaondoka, anatua.
Mm.
Wameanza kukimbia nchi. Wale Wayahudi waoga waoga wameanza kukimbia nchi sasa hivi.
Mm.
Kwa dunia inasubiri kuona je, Irani atafanya nini?
Mhm.
Atafanya nini?
Mhm.
Maana visasi vyake ni visasi vya kawaida tu.
Eh.
Inakuwa havinanga madhara sana. Visasi vya kawaida. Tunataka aipige ile nchi. Tunataka yani sasa we want more problem.
Mhm.
Yani we need more problem. Yani isiwe kwamba eti kwamba sasa aipige ile nchi ili tuone sasa. Yani we need more problem Mwakilembe.
Mm. Mm.
Ila kumbuka Israeli wana nuclear.
Mm.
Sasa wachelewi wale watu.
Kwa nini Irani hana nyuklia?